Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amewaagiza viongozi wa kata na idara ya elimu katika wilaya hiyo kuhakikisha wanafunzi 251 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaripoti shuleni ndani ya siku 7. Ametoa maagizo hayo katika kikao kilichowahusisha viongozi wa halmashauri, idara ya elimu, watendaji kata, maafisa elimu kata na maafisa tarafa. Kikao hicho pia kilihudhuriwa na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo. Wanafunzi waliochaguliwa ni 2364, wavulana wakiwa ni 1020, wasichana ni 1344.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata takwimu jumla ya wanafunzi 251 hawajaripoti. Watendaji wa kata tupo, maafisa elimu wa kata tupo, watendaji wa vijiji wapo, lakini wakuu wetu wa shule wapo. Tuliokutana nayo mkoani tunajua wenyewe, mwenyekiti ni shahidi, mkurugenzi ni shahidi. Ni jambo la aibu. Haiwezekani mkurugenzi akaenda kwenye kijiji kutafuta watoto ambao hawajaripoti shule. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hotuba yako hii ya dakika 1 baada ya kumsikia mtendaji wa kata yetu ya Mkwajuni kutoa maelezo ambayo kwa kweli hayatupi mwanga wa kutatua tatizo letu. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa kwenye jambo hili ni watu kutowajibika kwenye maeneo yao. Umetoa mfano kwamba changamoto kama hii ilijitokeza kipindi cha nyuma, lakini wapo watu waliowajibika na watoto wakaenda shule. Sasa kwenye hili hatuhitaji kuambiwa mtoto eti mzazi wake ni mfugaji, amehama, ameenda Tabora, ameenda Kigoma. Sisi utuambie kwamba huyo mtoto labda amefariki dunia, hayupo duniani, tutakuelewa. Utuambie mtoto huyu amechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza shule ya Saza, lakini kwa taarifa za kuaminika tulizonazo huyo mtoto ameaga dunia, tutakuelewa. Hii habari ya kusema oh, baba yake ni mfugaji, amehamia Tabora, amehamia Lindi, hilo hatutalielewa hata kidogo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, najua zitazuka sababu nyingine kwamba huyu hawezi kwenda shule kwa sababu eti hana uniform, mtashangaa sana mtendaji wa kata unampigia mkurugenzi simu, unamwambia huyu mtoto ameshindwa kwenda shule kwa ajili ya uniform ya shilingi 10,000. Hiyo sababu hatutaikubali hata kidogo. Ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi iko pamoja na ninyi kuwapa ushirikiano pale mtakapokwama katika yale mambo ya msingi. Watendaji wa kata mlioko hapa, wa kata zetu 18, maafisa wa elimu wa kata mlioko hapa kwenye hiki kikao 18, lakini pia na wenzetu watendaji wa idara ya elimu mlioko hapa, kwa sababu ninyi ndio mnaowasimamia moja kwa moja hao. Sisi tunatoa siku 7 tu kuanzia siku ya leo, siku 7 tu kuanzia siku ya leo. Sasa mtajua nini kwamba ni tarehe ngapi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi wa halmashauri, hizo siku 7 hatuhitaji taarifa ya simu, tunahitaji tukutane kwenye kikao kama hiki wote, kila mmoja atoe taarifa yake. Manake mtendaji wa kata kama umeshindwa kusimamia haya maagizo, manake unatupa nafasi sisi sasa kuchukua hatua juu yako, si vinginevyo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.